Hebu mpongeze jirani yako, mwambie hongera kwa kuja. Geukie na upande wa pili, hongera kwa kuja. Mara chache sana watu kukaa na njaa muda mrefu hivi wakiwa wanasikiliza, hamna mziki, hamna nini. Naomba mjipigie makofi, hili si jambo la kawaida kabisa. Ya, kwanza namshukuru sana Mungu kutupa nafasi nyingine ya kuja kujifunza. Wengine tulikuwepo hapa Januari na tulitangaza kwamba tutakuwepo hapa Julai, na tunamshukuru Mungu alitupa uzima na afya na tumeweza kukutana hapa leo. Lakini kwa kipekee kabisa ni washukuru member wa Top Team ambao wamefanya kazi kubwa sana kuhakikisha kwamba mambo yote yanaenda sawa, na wengine wameondoka hapa jana, nafikiri ni leo sasa alfajiri, karibu saa 10 alfajiri walikuwa hapa ndani, lakini bado wako hapa, na washukuru sana sana. Mungu awabariki kwa kazi nzuri ambayo mmeifanya. Na ningependa kutambua pia Top Team alumni ambao wako hapa. Kama umesha kupita kwenye kozi zetu, unaweza ukasimama kidogo ili nione wale ambao wamepita kwenye kozi zetu. Wow, safi kabisa. Asanteni sana, mnatuwakilisha vizuri kule nje na mimi najivunia sana mnachokifanya. Mungu awabariki sana. Tuwapige makofi pia. Asanteni sana. Ya, wengi wao wanafanya vitu vikubwa sana, lakini wote kwenye space zao ni magiant kwenye maeneo mengi sana ambayo wanafanya. Wako wengi, siwezi kuwataja kwa majina, lakini session iliyopita ya Januari tulikuwa na speakers ambao wote pia walikuwa ni graduates wa the Top Team Academy. Alikuwepo Dennis alifundisha mambo ya madeni, lakini alikuwepo Edmund alifundisha mambo ya finance. Tulikuwa na Neema Chami, namuona kule nyuma, alifundisha pia mambo ya investment, na wote wana run vitu vikubwa sana ambavyo vinawasaidia watu wengi. Na leo tena tumekuwa na watu wengine ambao wamezungumza, na wote ni product ya Top Team Academy. Na mimi najisikia fahari sana kwa sababu naamini the best investment you can make in life is to raise other people. Ukiweza kuinua watu wengine ni rahisi hata wewe kuinuka pia, lakini pia ni fahari unapojisikia. Kwa unapopata ripoti kwamba wamefanya hiki, wamefanya hiki, najivunia sana. Na ni matamanio yangu wale ambao sasa wana ndoto kama za Elia ijayo, basi tu Januari ijayo tu uko kule leo, lakini ijayo pengine utakuwa mmoja wa speakers hapa, na naamini itawezekana. Ya, kabla sijazungumza, kuna vitabu vimetajwa sana hapa, nilikuwa naomba kidogo niviseme ili watakaohitaji waweze kuvipata pale nyuma. Nina vitabu 45 nimeandika mpaka saa hii, lakini sana sana. Lakini kuna vitabu vimekuwa mentioned hapa. Kimoja ni hiki kimetajwa sana sana, kinaitwa Timiza Malengo Yako. Ingawa ukweli mimi sijui ni sura gani inahusiana na mambo ya kuoa, lakini naona watu itabidi nikakisome tena. Inaonekana kuna, kwa sababu sijajua wanatoa wapi haya mambo. Sereka amezungumza kuhusiana na kozi ambayo aliisoma inaitwa Mbinu za Kuuza Zaidi. Ni kozi ambayo alisoma online, lakini ni kitabu kipo kinaitwa hivyo, ambacho kinazungumzia namna gani unaweza ukauza zaidi. Na hii ni compilation ya course ambayo nimekuwa nikifanya kwenye taasisi mbalimbali. Kwa nikaweka kwenye mfumo wa kitabu tena kwa lugha ya Kiswahili ili yote aweze kukisoma. Kwa chini kinapatikana pale. Kama wewe ni mwanamke una vision ya uongozi kama Mary pale, kuna hichi kitabu nimeandika kinaitwa Mwanamke na Uongozi. Kinaelezea very specific. Mwanamke anaweza kurise vipi kwenye leadership. So whether it is business leadership, corporate, au kwa maana political, au any industry ambayo unataka. Kuna factor ambazo ziko tofauti kati ya mwanamke na mwanaume. Alafu kuna vitabu vipya very recent ambavyo vimetoka mwaka huu pia. Kuna hiki kinaitwa Jinsi ya Kusimamia na Kukuza Biashara Yako. Kwa hiyo kama una biashara unataka kujifunza baadhi ya vitu ambavyo kwenye course yetu exclusive kwenye module ya business growth, baadhi ya vitu nimeweka huku ndani ikiwemo issue za family business. So what do you do kuhakikisha kwamba ninachokifanya mimi leo generation yangu inayofuata inaendelea kufaidika nacho? Nimejaribu kuelezea kwa mapana. Then we have a very new release ambao nafikiri ndio leo vitakuwa vinauzwa kwa mara ya kwanza, hard copy. Hii kinaitwa Nidhamu ya Pesa, unaweza kutengeneza nidhamu yako ya pesa. So nimeona niviseme ili tutakapomaliza unaweza ukaangalia kinachokufaa then ukakichukua. Yes, tunajifunza kuhusu setting yourself apart, kujitofautisha kwa lugha rahisi sana. How do you set yourself apart?
Kwa sababu watu wanaofanya vitu ni wengi sana, na watu wanaofanya vitu kama wewe wako wengi. Space yote utakayoenda kuna watu wataanza kufanya kama wewe. Mimi nakumbuka nilivyoanza, nilianza kufanya online course kwa kutumia WhatsApp. Wakaja watu wakawa wanaendelea wanafanya nao pia, sio kidogo, wengi tu. Kwa hiyo setting yourself apart, kujitofautisha ni jambo la muhimu sana katika ulimwengu wa sasa. Dunia sasa hivi ina watu bilioni 8 na takwimu zinaonyesha kwamba tutazidi kuongezeka kwa sababu inakisiwa itakapofika 2050 kila taifa litakuwa limekuwa mara mbili ya idadi ya watu wake. Kwa hiyo sisi tutakuwa karibu labda watu milioni 120 hapa Tanzania. Sasa unajiuliza watu milioni 120 kutakuwa na watu wangapi wanaofanana na wewe, wenye uwezo kama wa kwako, wanaofanya kitu kama cha kwako? Hivi itakuwaje mpaka watu wakuone katika kundi kubwa la watu? Unaweza ukafanya nini? Sasa usisubiri mpaka imekuwa crowded sana. Unatakiwa ujue mapema vitu vya kufanya ili uanze kujitofautisha mapema sana. James Mason aliyekusema kwamba many people are born as original but they die as copies. Watu wengi wanazaliwa wakiwa original lakini wanakufa wakiwa ni copies. Kwa nini? Kwa sababu wanashindwa kujitofautisha katika namna ambayo itawafanya wao wasifanane na mtu mwingine yote. Na kwa taarifa yako, kujitofautisha ni kazi kubwa sana kuliko unavyoweza kufikiri. Kwa sababu ingekuwa ni rahisi wote tungekuwa tumeshajitofautisha. Akili na ubongo wa mwanadamu huwa hautaki shida wala matatizo. Kwa hiyo mara nyingi huwa tunataka kufanya vitu virahisi ambavyo watu wengine wote wanaweza wakakifanya. Nilikuwa nasoma research moja walifanya kwenye msitu wa Amazon, wana ekolojia. Walikuwa wanajaribu kuangalia species ambazo ziko kule kwenye msitu wote wa Amazon. Wakagundua kwamba kwenye msitu wa Amazon kuna species jumla 16,000 zinapatikana kule, miti tofauti tofauti. Lakini katika ile species 16,000 zilizoko pale, kuna miti michache ni mingi zaidi ya 50% ya species zingine zote. Sio kama mmenielewa hapo vizuri. Kwa hiyo kuna miti michache inachukua zaidi ya 50% ya msitu wote wa Amazon. Alafu ile mingine iliyobakia ndio inagawanya kwenye zile nafasi zilizobaki. Swali likawa hivi, hii miti michache ambayo imeweza kutawala msitu kwa kiwango hichi kikubwa, nini huwa kinatokea? Walipofanya utafiti wao wana ekolojia wakagundua kwamba ile miti michache ambayo ndio imetawala kwa asilimia kubwa sana, karibu 50% ya msitu wote, inapoanza kuota, pale inapochipua tu huwa inakuwa kwa kasi sana kuliko miti mingine average. Kwa matokeo yake wanapata faida zifuatazo. Moja, wanakuwa na nguvu ya kuja juu na kutengeneza majani, kwa wanaiziba miti mingine inakuwa haiwezi kupata jua kama yenyewe. Lakini pili, kwa sababu inakuwa kwa kasi, mizizi yake inaenda chini sana. Kwa hiyo inaanza kuchukua maji na virutubisho kwa haraka na inakuwa na nguvu kwa haraka kuliko miti mingine. Ndio ikaja concept inaitwa the concept of accumulative advantage, kwamba uwezo wa kuanza mapema katika field na eneo lako unakupa nafasi na fursa za kutawala kuliko watu wengine. Kwenye marketing kuna kitu anakiita the advantage of the first mover au first entry in the market. Kuna watu wametawala sasa hivi masoko na dunia kwenye field zao, sio kwa sababu tu ya ubora walionao, ila ni kwa sababu walikuwa wa kwanza kwenye field zao, kiwango ambacho wewe ukianza leo kila mtu anakushangaa unataka kufanya nini. Ndio maana ni ngumu sasa hivi mtu kugundua soda mpya. Kila anayegundua soda mpya inapotea. Kwa sababu nikikuuliza soda gani unaijua, utanitajia Coca-Cola, utanitajia Fanta. Kwa nini? First entry in the market. Kwa hiyo hawa wanaekolojia waligundua kwamba kumbe mtu anapotaka kujitofautisha lazima aanze mapema kila anachokifanya. Anapokianza mapema kinampa advantage ambazo mtu mwingine ambaye amechelewa anaweza asizipate. Sasa kuwa set apart maana yake ni nini? Au kujitofautisha maana yake ni nini? Nitakupa maana tatu. Ya kwanza ni kuwa separated from the crowd, kutolewa katika kundi kubwa na kuwekwa pembeni. Hapo tunasema wewe sasa umekuwa set apart, umefanya self apart. Kwa hiyo ukitolewa kwenye kundi kubwa la watu wengi, wanasema ah, vijana wa siku hizi bwana wanaomaliza degree hovyo kabisa, isipokuwa huyu. Hapo ndo umekuwa set apart. Anasema Watanzania bwana wazembe sana, Watanzania hawajali muda, lakini huyu huwaga anajali muda. Maana yake wamekuondoa kwenye sifa ya watu wengi, umebaki na sifa peke yako. Hapo tunasema wewe Umekuwa set apart. Ya pili ni kwamba ni bora kuliko watu wengine. You are better than other people. Wewe ni bora kuliko watu wengine. Unasema ase, hao wengine wanafanya tu average, lakini huyu bwana ukimuita atafanya katika ubora unaotakiwa. Huyu bidhaa yake ni bora, sio kama ya watu wengine. Quality yake ni nzuri. Kwa hiyo unapokuwa bora kuliko watu wengine, tunasema sasa wewe umeanza ku set yourself apart. Umeanza kujitofautisha na watu wengine. Na tatu ni kuwa singled out from the majority. Kutolewa katika mkumbo wa watu wengi ambao pengine mlikuwa mnatakiwa mjumlishwe kwa pamoja sifa zenu. Kwa ukiwa motivational speaker, wanasema motivational speaker wote ni waongo, lakini huyu anaongeaga ukweli. Manake hapo umekuwa singled out from the crowd. Kwa ukiwa unafanya biashara, wafanya biashara bana wana exaggerate mambo, lakini huyu huwa akisema ndicho anachomaanisha. Kwa ukiwa mwanasiasa, wanasema mwanasiasa, wanasiasa ni waongo kabisa, lakini huyu tunamwamini. Manake pale sasa umeset yourself apart from the crowd. Na usipofanya hivyo, manake itakuwa changamoto sana wewe kuwa mtu mkubwa kwenye haya maisha. Kwa sababu ukubwa hautokani na wewe kufanana na watu wengi. Ukubwa unatokana na wewe kuwa tofauti na watu wengine wote. Na kwa taarifa yako, watu huwa hawatafuti watu waliofanana na wengine. Watu wana tendency ya kutafuta watu walio tofauti. Hata wewe unavutiwa na mtu ambaye yuko tofauti. Ambaye anafanana na wewe au anafanana na wengi hawezi ku attract attention yako. Sasa watu wengi wana common ways za kujitofautisha. Nitakutajia tano ambazo watu wanazitumia kujitofautisha. Ya kwanza, kuna watu wanajitofautisha kwa appearance, physical appearance. Ukienda kwenye mchezo, kwa mfano mchezo wa mpira wa miguu, utakuta kuna wachezaji wanafunga nywele labda ndefu, mwingine anapaka rangi nywele zake, anaweka bleach kidogo, mwingine atajifunga vitu si huku mikononi. Anachotaka kufanya nini? Pale watu wengi wanasema, bwana anafanya vile. Kila mchezaji anayecheza mpira ndani anatafuta namna rahisi ya watu kumlocate, kumuona kwa urahisi kuliko mtu mwingine yeyote. Kwa hiyo kuna namna anajiweka kwa physical appearance yake, ili ukiwa unaangalia tu unasema yule pale aliyepaka bleach, una macho yako yanakuwa attracted kwa haraka sana. Sasa hii ina apply kwenye mazingira yote. Ndio maana watu wanapenda kupendeza, ndio saikolojia behind kwamba anataka kupendeza. Ndio maana wewe ukinunua nguo ambayo ukauziwa alafu ukaja kwenye semina ukakuta kuna watu watatu wamevaa ile nguo, unakasirika. Sasa si nguo kila mtu anayo bana, inakuwa kama si nguo gani bana? Unakasirika kwa sababu you want to be different. Sasa tatizo la hii ya appearance ni kwamba watu wanaweza kukuiga kirahisi sana. Kila mtu anaweza akaiga kwa sababu ukinunua nguo nzuri, kama ni suti nzuri, anybody can buy and wear. Kwa hiyo huwezi ukasema kwamba mimi nitajitofautisha maisha yangu yote kwa namna ninavyoonekana. So kuna watu wanajitofautisha kwa namna wanavyo, lakini that is not sustainable. Kwa sababu kwenye brand huwa tunasema kuna image, kuna character na kuna reputation. Image is temporary, muonekano wako ni kitu kisichodumu. Reputation ni watu wanasema nini kuhusu wewe, na unaweza ukawadanganya watu kwa sababu unawaonyesha unachotaka wakiona. Lakini character ndivyo vile ambavyo wewe uko, ambacho kinafanya kinadumu wakati wote ule. Pili, watu wanatumia character kama sehemu ya kujitofautisha. Character. Sasa character, mtu anaposema huyu ni mwaminifu, huyu ni hard worker, huyu jamaa bana ni mkweli, anapozungumza hivyo, maana yake kuna watu hapa duniani kinachowabeba ni character, ni tabia zao na sifa zao nzuri kwenye jamii. Ametoa mfano kwamba mtu anakuja anakuambia kwamba nina hizi hela. Hebu imagine mtu ana hela alafu anakuambia unitunzie. Sio kila mtu anaweza kuambiwa. Wewe kuna watu wakikopesha 10,000 mnaandikishana kwa mwenyekiti wa mtaa. Lakini kuna wenzako wanachukua milioni 100 bila kuandikishana popote. Kwa nini? Kwa sababu wamejitofautisha kwenye eneo la nini? Character. Kuna watu ukiondoka sehemu kama unaenda kujisaidia unachukua simu zako zote na ukirudi huwezi kunywa, kama ulikuwa unakunywa inabidi umwage utie tena kwa sababu huwezi kuamini. Kwa nini? Character yake haiwezi kubebeka. Kuna watu huwezi ukawaamini kwenye kukubaliana mambo. Utakubaliana tukutane saa 2, haji. Atakuja saa 3:30 au atokee kabisa, simu anazima na anakupiga na uongo. Na unajua anadanganya, lakini kwa sababu umeshamzoea unaamua kutokukasirika. Character. Character huwa inatofautisha watu sana kwenye field mbalimbali. Cha tatu, watu wanatofautishwa na nini? Result. Matokeo. Achievement, success. Unapokuwa na matokeo kwenye field yako, kwenye eneo lako, watu wanapata utofauti, wanaona utofauti. Kwa hiyo unachotakiwa kupambania, ndio maana unakuta kwenye michezo kitu kikubwa kinazungumzwa ni rekodi. Yanga wanasema sisi tumeshinda kombe mara 30, mabingwa mara 30. Au timu nyingine inasema hatujafungwa mechi sio 40 mfululizo. It's all about record. Unaona Messi na Ronaldo wanavyogombana kila siku.
Course wagombani wao, wanagombana washabiki wao. Kila mmoja, GOAT ni nani? GOAT ni nani? Watu wanagombana, lakini huyu amechukua Ballon d'Or, huyu amechukua sijui kombe la dunia, huyu sijui, kila mtu anasema. Kwa nini? It's all about achievement in this life. Unaweza ukaonekana vizuri, ukawa mpole, ukawa mtu mwema, lakini kama una matokeo nobody will care. Kwa hiyo there is no replacement of result. Kwa hiyo unaweza ukawa mpole kweli, ni mtu mwema, watu wanasema jamaa mzuri sana, jamaa kwa kweli mkimya, yani hana ugomvi na mtu, ni peace, jamaa peace, lakini opportunity upewi, kwa sababu opportunity hawapewi watu ambao ni peace. Opportunity wanapewa watu ambao wana uwezo wa kudeliver kile ambacho wanaweza kukifanya. So result, unapokuwa na matokeo unajitofautisha. Kwa hiyo kuna watu matokeo yao yanawatofautisha kabisa. Wakiwekwa katikati ya watu, wao they stand out. Kwa nini? Matokeo yanatofautisha. Namba 4 ni talent au gift power. Talent power au gift power. Kuna watu wanatofautishwa kwa sababu ya vipawa, kwa sababu ya vipaji vyao. Unajua Mungu alivyotudesign, alitudesign kwamba kila mmoja wetu amempa kipaji cha tofauti. Na kazi ya kipaji ni kukupa access. Alafu ukishapata ile access ndio ufanye unachotaka kufanya. Watu wengi wana vipaji, wanapata access, lakini wakishapata access hawajui cha kufanya. Kwa matokeo yao vipaji vyao vinakuwa vina manufaa kwenye maisha yao. Kwa hiyo vipaji huwa vinawatofautisha watu. Ndio maana wewe hapa leo unaweza ukawa na idea nzuri sana ya kumpa labda waziri, let's say labda wa viwanda na biashara, au ukawa na idea nzuri sana ya kumpa Mohamed Dewji kama mfanyabiashara, lakini I can guarantee you inaweza ikakuchukua muda mrefu na ugumu wa hali ya juu wewe kuweza kumuona. Lakini akatokea comedian mmoja tu ambaye kazi yake ni kuchekesha na hivyo na hivyo, ukashangaa anapata access kirahisi kuliko unavyoweza kufikiria. Ndio maana unaweza ukaona kuna watu wanalalamikaga, wasanii wanaenda Ikulu, kipaji. Kipaji ndio kinawapeleka. Wewe una nini cha kupeleka? Mwenzako ana kitu, akifika pale viongozi wana stress, anawachekesha, wanagonga, wanafurahi. Wewe unaenda na shida, hawakutaki. Wanataka watu ambao wana kitu ambacho kinaweza kikawapeleka. Kipaji, nguvu ya kipaji inaweza kukutofautisha. Inaweza kukufanya uwe na access mahali ambako hauna nini access. It sets you apart. Ndio maana kama una kipaji, na kipaji sio tu kuimba, kipaji sio tu kupigana ngumi, hata kuongea wanaambia watu ni kipaji. Sio kila mtu anaweza. Kwa hiyo angalia kipaji chako. Huwa anaambia kupamba watu ni kipaji. Neymar alimsafirisha kinyozi wake wakati wa kombe la dunia Qatar, kutoka Paris mpaka Qatar, alimkodishia ndege, akaenda kumnyoa mara moja, akarudi Paris, ndege ya kukodi. Alafu nakuta mimi labda hata ya Tanzania sijawahi kusogelea mlango wake, lakini kuna fundi kinyozi ambaye alifanya nini? Alienda na ndege ya kodi. Nini? Kipaji. Kwa usije ukadharau talent ambayo Mungu amekupa. Na wanaambia watu, tulipo dunia ilivyoumbwa kulikuwa hamna shule. Kazi ya shule sio kukufanikisha. Kazi ya shule ni kurefine your talent. Inatakiwa inoe kitu ulicho nacho. Ndio maana katika utaratibu wa kusoma ulikuwa unatakiwa ujue una nini ndio ukachague kitu cha kusoma. Sio uende kusoma alafu ndio utafute una nini. Ndio haya unaona sasa engineer Anna anakuja kugombana na cherehani na kudesign na kuvalisha maharusi. Kwa sababu gani? Alienda kwanza kusoma alafu ndo akajitafuta ana nini. Ndio maana anasema, kuna mtu alisema hapa amesoma kitabu cha Core Genius, ndo kazi yake, kwamba mwanadamu anapozaliwa anakuwa na ujinius zaidi ya 9. Sasa wewe unatakiwa uchague katika ile 9 ni upi ambao una nguvu zaidi wa kuweza kutofautisha, kwa sababu shule katika ule ujinius 9 unagusa 2 tu, aina 2 tu za ujinius, 7 haugusi kabisa. Kwa hiyo wewe kama ujinius wako haupo katika mfumo ule wa elimu unaoguswa nao, utaonekana mbumbumbu. Na ndio ile hoja inasema kwamba kwa nini watu wengi waliofanikiwa kwenye biashara wanaonekana hawajasoma? Sio kwa sababu usiposoma ndio unakuwa na akili kwenye biashara, ila ni kwa sababu akili zako hazikuweza kutambuliwa kwenye mfumo wa elimu. Ndio tafsiri yake. Kwa hiyo umeenda sehemu ambako akili zako zinaweza kutambuliwa na kuwa accommodated. Kwa sababu kwenye mfumo wa elimu unaambiwa 2 mara 2 ni 4, ukiandika 5 umekosa, wewe ni mbumbumbu. Kwenye biashara hapana, ada unayolipa kwa ajili ya kufanikiwa kwenye biashara ni kufeli biashara leo. Mfumo wa elimu kila mtu anataka kuwa wa kwanza, amshinde mwenzake, amnyime material. Kwenye biashara no, share knowledge, share network, share understanding. Do you see the difference? Kwa maana yake kama hautaweza kusharpen kitu ulicho nacho, huwezi kuwa tofauti katika unachokifanya. Na namba 5 ni kitu kinaitwa skill. Skill, ujuzi. Unaweza kufanya nini? Unachoweza kufanya huwa kinaweza kukutofautisha.
Naomba uende kwenye YouTube baada ya semina ukatafute wakati wa corona Kenya walimpelekaga profesa wa kufundisha kunawa mikono, na aliongea kwenye television taifa live. Profesa alikuwa mama mmoja hivi anafundisha watu namna bora ya kunawa nini mikono. Mimi nikajiuliza, hivi kuna mtu amesomea profesa wa kunawa mikono? Huku duniani kuna mambo ya ajabu. Lakini serikali ilimchukua akasimama kwenye national television akaelekeza, sio kwa sekunde moja unafanya hivi, unarudi huku na huku, akaelekeza. Sasa jamani, kumbe skill unaweza ukawa na kaskill ambako wewe unakadharau, lakini kenyewe kakaa kana nguvu ya kukupeleka mahali. Ndio maana siku zote wanawaambia watu, usiruhusu professional yako iwe replacement ya skill development. Usiruhusu. Tafuta kitu ambacho utajijenga kiwango ambacho mtu atasema huyu ndo anaweza kufanya bora na kwa umaridadi kuliko mtu mwingine yeyote. Sasa, kwa nini ni muhimu ujitofautishe? Kwa nini ni muhimu ujitofautishe? Kuna umuhimu mkubwa sana wa kujitofautisha. Sababu ya kwanza ni mabadiliko ya kasi yanayotokea duniani. Rapid change, both technological, kwenye kila field. Mabadiliko ya kasi ambayo yanatokea hapa duniani. Kwa taarifa yako kama ufahamu ni kwamba hii ni research ambayo imefanywa na Dell Technology Institute for Future. Inasema hivi, 85% ya kazi zitakazokuwa zinalipa sana mwaka 2030 mpaka hivi sasa hivi hazijagunduliwa. 85% ya kazi ambazo zitakuwa zinalipa sana hapa duniani mwaka 2030, hivi leo hizo kazi hazipo bado, zitakuja kuibuka wakati huo. Maana yake ni nini? Maana yake wewe ukisema nategemea cheti changu, nategemea degree yangu, nategemea diploma yangu, utaachwa yani vibaya sana. Miaka 19 iliyopita kuna kazi hazikuwepo kabisa. Miaka 19 iliyopita. Moja, mobile app developer hakuwepo miaka 19 iliyopita. Leo mobile app developers ni kati ya watu wanatengeneza pesa nyingi hapa duniani. Miaka 19 iliyopita, sijui kama unafahamu, YouTube haikuwepo. Kwa hiyo content creator wa YouTube hawakuwepo duniani. Leo nenda kwenye YouTube utakutana na content creator ambao ni mamilionea 19 years back. Maana yake ni nini? Miaka michache ijayo, ina maana kuna vitu vingi ambavyo leo havipo, lakini utavikutana navyo. Usipojiendeleza na kuwa tofauti, utapoteza kila ulicho nacho. Sasa 70% ya skill za muhimu sasa hivi duniani ni new skills. 70% ya ujuzi ambao unakuwa kwa kasi na ni wa muhimu duniani sasa hivi ni new skills, sio old skills. Kuna makampuni ambayo yalishawahi kuwa makampuni makubwa, mengine kwenye top 10 companies, giant companies, lakini leo duniani hayapo kabisa. Nokia aliwahi kumiliki 98% ya soko la dunia la simu. Mimi nisha kumiliki simu ya Nokia. Acha hii ambayo tunamiliki siku hizi kwa fashion kwa sababu inakaa na chaji. Wakati ndio ulikuwa ukizungumza smartphone unazungumzia Nokia. Kilichomtoa Nokia kwenye soko ni kushindwa kubadilisha kutoka kwenye mfumo wake wa zamani kuja kwenye kuingia mfumo huu tunaoita wa touch screen. Alivyoambiwa akasema hamna mtu ataenjoy ufanya fanya hivi. Nokia leo hayupo kwenye market, labda kama anafaa vitu vingine. Kuna kampuni ilikuwa inaitwa Blockbuster. Blockbuster ilikuwa ni kampuni ya kukodisha filamu. Unajua siku hizi ukienda kule mitaani mitaani unakuta kuna vijana wanakaga wanakodishaga zile CD. Sasa Blockbuster ndio kampuni ya kwanza kufanya biashara ya kukodisha zile tape. Baadaye zikabadilika kuwa CD. Kwa watu walikuwa wanaenda wanakodisha wenye hela zao, wanaenda wanaangalia, ukiangalia movie ukimaliza unarudisha, unakuwa umelipisha hela pale. Hajakaa vizuri, kampuni nyingine ikaja. Siku hizi movie watu wanaangalia kwa kutumia nini? Netflix. Netflix ikasema hapana, mimi nataka niondoe hii hali ya watu kwenda kukodisha. Yeye akasema hamna, watu lazima wataendelea kutaka hii. Leo Blockbuster is nowhere to be found. Listen, it doesn't matter how top you are, you need to be climbing because when you stop, someone else will overtake you.
Kwa haitajalisha wewe umefika mbali kiasi gani. When you stop learning, you stop growing. And when you stop growing, you die. Kwa hiyo tunaishi katika ulimwengu ambao kuwekeza kwenye maarifa sio leisure. Sio swala la kusema mimi nasikia watu wanasemaga, unajua mimi sipendagi kusoma vitabu, mimi sipendagi. Sawa. Wewe usipende hivyo hivyo. Unajua mimi sipendi kujifunza. Yaani mimi movie tuko pamoja. Sawa. Tupeane tu muda kidogo alafu tutakutana mbele ya safari. Tunaishi katika ulimwengu ambao learning is no longer an option. Sio kwamba unataka au hutaki, ni lazima, kwa sababu la sivyo utaondolewa kwenye market. Mimi wakati nakuwa, mama yangu mdogo alikuwa ni mtaalamu wa kufanya type, ana type, typist. Kuna vitu vilikuwa vinaitwa typewriter. Kuna watu wajua kuziona hapo, unajua. Typewriter zile ambazo unagonga ukikosea, yani either urekebishe na kale kawino au urudie upya. Serikali ikatoaga tamko kwamba jamani, tunataka watu wote waende kujifunza nini? Kompyuta. Wengi wakasema kazi hiyo kazi. Aliondolewa kazini. Ni mwema, ana tabia nzuri, ana shida, lakini mabadiliko akamfanya nini? Yakamuondoa. Mimi nimetumia zile simu za kufanya hivi, kuna watu wanazikumbuka zile. Za zile simu. Leo nikikwambia unaona kama kitu cha ajabu sana. Simu ambayo ukipiga lazima iende kwanza kwa mtu apokee. Anasema unamtaka nani? Namtaka John. Ndio yeye anakuunganisha, anamtafuta John sasa. Akimpata ndo anakuunganisha na wewe. Hiyo sizungumzi miaka mingi. Hiyo simu nimeitumia mwaka 2006. Nimeitumia hiyo simu ofisini mwaka 2006. Leo hazipo hizo simu. Change is very fast. Na usipokuwa makini hautakuwa set apart. Namba 2, kwa nini ni muhimu kujitofautisha? Ni muhimu kujitofautisha kwa sababu ya nafasi za kazi zinazidi kupungua. Shrinking of job opportunities. Nafasi za kazi zinazidi kupungua. Zamani wale wazee wetu walikuwa wakimaliza shule wanachaguliwa, wanakuwa yani kabla hujamaliza, tena sio chuo kikuu. Darasa 12 tu hapo walikuwa wanaitaga hivyo, unakuwa ushapangiwa. Wewe utaenda kufanya kazi shirika la posta, wewe utaenda kufanya kazi shirika la reli, wewe si utaenda kwenye benki ya taifa ya biashara. Leo unamaliza, unakaa mtaani, unapata uzoefu, unarudi kusoma bila kufanya kazi. Tunavyoelekea zaidi, hiki kitu tunachokiona hapa kitazidi kuwa kikubwa na cha hatari zaidi. Kwa kama hautajitofautisha, utakuwa easily replaced. Watu watakureplace tu kirahisi. Huwa nawaambia watu, ukitaka kujua ni rahisi sana kuwa replaced, kama umeajiriwa, mtishie bosi wako kwamba unataka kuacha kazi. Ukiona wala hashtuki, ndio kwanza kwambia, safi, ni jambo zuri, hata mimi pia nitakuja huko mtaani. Ujue huna kitu kwenye kampuni. Unatakiwa siku ukisema hivyo, bosi aseme kuna tatizo gani? Njoo kae tuongee. Si unaona kuna wachezaji ambao wakisema wanatoka timu ya mpira, inabidi mkataba uanze upya, waangalie, waboreshe maslahi, anawapa masharti. Alafu kuna wachezaji hawathubutu kwanza hata kutishia kwamba wanataka kuondoka. Sasa tunakoelekea kazi itakuwa ni changamoto sana. Na hapa sizungumzi tu fursa za kuajiriwa, nazungumza hata fursa za kujiajiri wewe mwenyewe, kwa sababu wateja tunaogombania ni hao hao. Hao. Ngoja nikuambie hapa, 2017 TRA waliwahi kutangaza kazi. Na watu mtakuwa mliona zile picha. Kulikuwa na nafasi 400 wanazitangaza. Unajua walio apply walikuwa watu wangapi? 56,000. Nafasi 400, 56,000. Hiyo ni 2017. Hiyo ni wastani wa nafasi moja inagombaniwa na watu 140. Sasa wewe watu 140 ndugu yangu, yaani wewe mpaka wakuone saa ngapi? If you don't have something different, utapotelea kwenye crowd. Sasa angalia 2023 mwaka jana walitangaza kazi bunge Aprili, mwezi Aprili. Walitangaza kazi nafasi 42. Waka-apply watu 8,476, ambao ni wastani nafasi moja inagombaniwa na watu 200. Kwa hiyo ina maana 2017 wastani nafasi moja watu 140. 2023 wastani nafasi moja imeshapanda watu mia ngapi? 200. My friend, miaka mitano ijayo nafasi moja watu 1000. Sasa wewe kaa alafu sema kwamba serikali bwana haifanyi mambo bwana, ngoja isubiri.
Unajua bana, elimu yetu kuna watu kutana, hii elimu haitufundishi kujiajiri bana. Tutafanyaje? Sasa unasubiri wakati ushamaliza, hata ikikufundisha kuajiri utarudi tena shule. Set yourself apart. Tafuta vitu ambavyo vitakufanya wewe katika watu wote 200, lakini wewe uweze kustand out. Tuko vizuri jamani? So average competition ratio ya sasa hivi ni 200 per post. Sasa nakuuliza, nikikuwekea watu 200 wanaofanya kitu kama cha kwako, tell me wewe kitu gani kitakufanya uwe tofauti na wao? Yaani leo chochote unachokifanya, uko hapa unauza nguo, uko hapa unauza kwenye network marketing, uko hapa si unafanya biashara ya electronics. Nikichukua wafanya biashara kama wewe 200, afu nikakwambia simameni hapa, niambie kitu gani kinakutofautisha wewe? Ni kitu gani kitakutofautisha? Kama hauna, maana this is a wake up call. Jaribu kutafuta mapema before it is too late. Cha tatu, kwa nini ni muhimu kujitofautisha? Ni ili upate faida kubwa kwenye kazi unayoifanya. Ili upate faida kubwa kwenye kazi unayoifanya. Unapotaka kuongeza matokeo ya kitu unachokifanya, kuna njia nyingi sana. Njia ya kwanza ni kuongeza muda wa kile kitu unachokifanya. Kwa kama ulikuwa unawekeza masaa 2 au 3, unasema nitafanya kwa masaa 5. Lakini yenyewe ina limitation yake kwa sababu masaa yako 24 tu. Maana yake huwezi ukafanya muda wote. Kwa hiyo kuna kipindi kama namna pekee wewe kuongeza kipato ni kuongeza muda, kuna kipindi utashindwa kuongeza kipato chako kwa sababu muda una limitation. Njia ya pili ni kufikia watu wengi zaidi katika muda ule ule, kwamba nilikuwa nawauzia watu 10 ndani ya siku moja, sasa hivi natafuta mbinu zitakazonifanya niwauzie watu 50 ndani ya siku moja. Maana yake nimeongeza idadi ya watu, lakini muda ni ule ule. Njia ya tatu ni kuongeza value per person unayemhudumia, ambayo hii sasa inaweza ikakupa growth kubwa zaidi, kuongeza thamani kwa kila mtu unayemhudumia, kwamba yule yule ambaye alikuwa anakulipa 5,000 leo unafanyaje huyu mtu aweze kukulipa 50,000? Hapo maanake ndio umeongeza value, kwa sababu soda ile ile inauzwa 600 huko mtaani ndio ile ile inanunuliwa shilingi 2,000 kwenye baadhi ya mahoteli. Issue sio content ya soda. Issue ni perceived value ya soda inauzwa wapi. Sasa na wewe is the same. Unapojitofautisha, moja ya faida yake ni kwamba kitu kile kile ambacho wengine wanapata hela kidogo, wewe utapata hela nyingi. Kozi yangu ya kwanza kabisa kufundisha, nilifundisha bure. Ilikuwa ni kozi ya miezi 3. Sio kama kuna mtu yote yupo hapa alifanyaga ile kozi. Nilifundisha kozi for 3 months kwa WhatsApp. Bure kabisa. Ya pili nikafundisha kwa miezi 2 na watu walilipa shilingi 5,000 kwa miezi 2 na bado walikuwa wanalalamika. Nikapunguza, nikawa napunguza muda naongeza pesa. Nikarudi mwezi mmoja nikawatoza watu shilingi 10,000. Nikajiona nimesogea kweli kweli. Lakini leo sichaji tena hizo amount. Inawezekana material ni yale yale, yanakuwa improved kidogo kulingana na updated knowledge, lakini kilichoongezeka ni nini? I've set myself apart. So nilivyojitofautisha na ninachokiofa na chenyewe kinakuwa kimejitofautisha. Siku moja nilikuwa namsikia Mohamed Dewji anahojiwa na Salama kwenye kipindi chake. Akamwambia, naomba utuambie siri za utajiri. Mohamed Dewji akasema, kwanza focus. Kaelezea pale. Ya pili, hard work. Kaelezea anavyoamka mapema asubuhi na nini. Ya tatu, ability to take risk. Comment pale zaidi ya 1000 ziko pale chini. Haya ni madini. Hivi jamani, hizo point, nyinyi hamzijui hizo point? Kuna mtu anazijua hizo point? Tunazijua. Sasa issue ni nini? Ni nani aliyeziongea? Uzito wa kitu sio kitu chenyewe. Uzito wa kitu ni aliyekishika na anayekiongea, ndio uzito wa kitu. Kwa unapojitofautisha unaongeza weight katika vitu unavyovifanya. Kwa watu they take it seriously. Wanaona kabisa hiki ni kitu ambacho kinaweza ikaleta.
matokeo. Na hapa ndio ile kanuni ya Pareto Principle, 80-20 rule. 80% ya unachokipata kwenye maisha yako kinatokana na 20% ya unachokifanya. Vital few and trivial many. Kazi yako ni kutafuta vitu vinaitwa the most valuable task kwenye maisha yako. Vitu gani ambavyo tangu unaamka mpaka unakwenda kulala vinaweza vikakuongezea thamani kwenye maisha yako. Na mfano mmoja nilisoma wakati fulani kwenye kitabu, engineer, kampuni moja ambayo ilikuwa imenunua mashine, mashine yake ikaharibika na walikuwa wameinvest a lot of millions dollars. Ilivyoharibika wakajaribu kutafuta mafundi kwa muda mrefu ikashindikana. Mtu mmoja akatoa wazo akasema kuna mzee mmoja technician wa siku nyingi sana. Huyu ana experience, tunaweza tukamuita akaja akatusaidia. Akasema huyu ni mzee, hii ni technology mpya, ataweza wapi? Akasema ah, jamaa ana experience, why can't we try? Tujaribu tu. Baadaye wakamcontact yule mzee, alikuwa kwenye mji mwingine. Bwana, kuna 1 2 3 4 5. Alikuwa ashastaafu, ni mtu mzima sana. Akasema hamna shida, nitakuja. Akawapa masharti wamlipie ndege business class pale, akapanda kaja. Amekuja kwanza akamwambia naomba mnionyeshe hiyo mashine iko wapi. Wakamuonyesha, akasema kesho ndo tutaanza kazi. Asubuhi kesho yenyewe kachelewa kuamka, akaamka saa 3. Mzee ana haraka, amemaliza, amekunywa chai, amevaa vizuri, ametoka pale, akamwambia tuendeni kwenye mashine. Akaenda akazunguka. Sasa unajua mafundi wameshazoea unaingia chini ya mashine nini. Ye wala weka mikono yake mfukoni, akazunguka pale kama nusu saa, akamwambia nirudishe hotelini nikapumzike. Watu wakasema hapa tumeliwa. Huyo mzee hamna kitu, lakini kwa sababu alituambia siku 3, ngoja tumwachie tu hizo siku 3 zake. Siku ya pili tena wakampeleka, akazunguka zunguka, akapita huku na huku, anachungulia chungulia hivi, akarudi akaenda kulala. Siku ya tatu alivyoenda akazunguka, akaangalia angalia, baadaye akasema leteni ngazi, na kijana mmoja akamletea. Alipofika akamwambia weka hii ngazi hapo. Mbona unaona ile valve pale? Hebu nenda kaweke pale marker pen nyekundu pale. Kaweka alama. Akarudi akamwambia ile management, naomba mkabadilishe ile valve pale. Wakamwambia sawa. Alipoondoka wakacheka sana. Sema jamaa anajiona genius. Yaani wewe tumeleta mafundi hapa, yani hata hajafanya chochote kutuambia tu. Wakamlipia hela yake ya kurudi huko, akarudi zake. Wakaacha tu mashine ifanye kazi. Baada ya muda wakasema jamani, kwani tunapoteza nini? Valve shilingi ngapi? Ni less than $2. Kwani tusinunue tu tuijaribishe? Wakaenda wakanunua valve wakaweka. Walivyoweka kuwasha mashine ikawaka. Na yule alikuwa anawapigia simu, bwana vipi? Akamwambia simu imewaka bwana. Sasa bwana tunaomba bili yako tupatie bili. Na hapa ndio somo nataka nikufundishe. Tupe bili yako tujue tunatudai shilingi ngapi. Aliwawekea kwa dola, lakini ngoja niweke kwa shilingi ili iwe rahisi unielewe vizuri. Akawaandikia invoice anawadai milioni 100. Sasa wale wakashangaa, milioni 100? Milioni 100 kufanya nini? Kuzunguka zunguka tu huku kurudi kulala. Milioni 100 ya kuchora hiyo nani, kuchora hicho kuonyesha tu hapa, akasema hatuwezi kukulipa hii milioni 100. Tunaomba utupe breakdown. Tuambie hizo milioni 100 tunalipa nini na kwa nini tukulipe. Akawatengeneza invoice. Akamwambia hivi, milioni 1 unanilipa kwa sababu ya kuweka ile alama pale juu. Milioni 99 mnanilipa kujua alama uweke wapi. Kwa issue sio kuweka alama, kwa sababu kuweka alama na marker pen kila mtu anajua. Issue uweke alama wapi. Sasa na wewe kwenye maisha yako, issue sio tu kuamka asubuhi. Kuna watu wanasikia wanauliza, hivi unaamkaga saa ngapi? Sio kuamka saa ngapi, ukiamka unafanya nini? Kweli unaweza ukawa ngoma saa 10, lakini unafanyaga nini saa 10? Unapiga tu mwayo. Unatushia kwenye jamani, amkeni amkeni kumekucha, unatuma afu unaenda kulala. Hapo unatutishia kwamba ndio utafanikiwa. Haufanikiwi kwa sababu unaamka kuliko watu wengine. Jogoo naye anaamkaga mapema sana, lakini mwisho anachinjwa. Kwa hiyo sio unaamka mapema, issue unaamka kufanya nini? Kwa hiyo unachotakiwa kujua ni kujua vitu vinaitwa the most valuable task of the day. Unaamka asubuhi unasema mimi hivi ndio vitu vyangu vya msingi, 20% ya mambo ninayoyafanya ni yapi? Nikiweza kuyafanya haya yatanipa matokeo 80%. Kama unanielewa, hebu jipigie makofi. Sasa kuna strategy nne unaweza kuzitumia unapoamua kufanya kitu chochote duniani. 4 strategies. Na hizi zitakutengeneza wewe kuwa mtu wa namna fulani kutegemea na aina ya strategy ambayo unaitumia.
Strategy namba moja ambayo watu wanaitumia ni kufanya vitu vidogo katika namna ndogo. Doing small things in small ways. Unafanya vitu vidogo katika namna ndogo. Wako watu ambao ndio wanachofanya. Anafanya vitu vidogo lakini anafanya pia katika namna ndogo. Ukifanya hivyo, wewe utakuwa ni ordinary person. Utakuwa mtu wa kawaida. Ndio sasa mimi bana nataka kuanzisha biashara ya nguo. Utafanya nini? Ah, sinaenda kununua Kariakoo na posti, natuma kwenye magroup. Hapo unafanya kitu kidogo na kwa njia ambayo ni ndogo, utabakia kuwa mtu wa kawaida. Aina ya pili au strategy ya pili ya kufanya vitu ni kwamba unafanya vitu vidogo katika namna kubwa. You do small things in a greater way. Ndio maana Martin Luther aliwahi kusema hivi, if I cannot do great things, I can do small things in a greater way. Kama siwezi kufanya vitu vikubwa, naweza kufanya vitu vidogo katika namna kubwa. Ndio unaona sasa kila mtu anauza karanga kwa kupiga zile la ta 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 ta. Zikaja hapa kitu kinaitwa Diamond karanga. Humu ndani inawezekana kila mtu alikula. Sasa ile amefanya kitu kidogo katika namna kubwa. Ni karanga zile zile, lakini amezifanya katika namna kubwa. Amezitengenezea ukubwa. Kwa hiyo issue sio lazima ufanye kitu kipya. Unaweza ukafanya kitu kile kile kwa namna ya tofauti. You can do the same thing in a different way. So na wewe pia unapotaka kujitofautisha unajiuliza, na inawezekana kila mtu anafanya, lakini mimi nawezaje kukifanya hichi kitu kwa namna ambayo ni kubwa tofauti na watu ambao wataiona? Kwa sababu ukifanya hivyo unakuwa noticeable. Ile ya kwanza unakuwa ordinary, hii ya pili inakufanya unakuwa noticed. Watu wanasema, say, kila mtu anauza juice, lakini huyu kwa kweli hii juice lazima nikaonje, sio kawaida. Juice gani inapigiwa makelele hivi? Kila mtu anauza miogo. Miogo jamani, sisi tumekula sana tukiwa wadogo wadogo, lakini leo kuna watu wanauza miogo hapa mjini, yani inaonekana kama vile ni biashara fulani, na watu wanatoka huko majumbani kwao tu tukale miogo. Hawa mjue kuona ni miogo ya kawaida tu, lakini wanafanya kwa namna ambayo ni nini tofauti. Kwa hata kama unauza pilipili. Mimi siku moja nilikuwa nimesafiri, nilikuwa Nigeria. Sasa tumepanda kwenye cab na yule dereva ananiendesha, tukawa tunapiga piga story. Akaanza kuniuliza, do you like pepper? Sasa nika simuelewi, unajua na accent yao fulani. Nikamwambia pepper, mara kwanza kasikia kama sema pepper. Nikamuuliza, what do you mean? You don't like pepper? Nikamwambia pepper. So yes, pepper, pepper. Akaanza kunielekeza ndio nikamuelewa sasa. Akasema nikamwambia no, sio mtumiaji sana. Nikamwambia okay, I'm an exporter of pepper internationally. Yaani yeye anasafirisha pilipili kimataifa. Dereva ananiendesha kwenye cab. Nikamuuliza, which country have you exported before? Akaanza kunitajia, nimepeleka sio Gambia, nimepeleka wapi? Akasema in your country there's no pepper. Nikamwambia ipo. Akasema when you come back I'll give you sample. Yaani anipe sample ya pilipili nitoke nayo Nigeria nilete huko. What am I trying to say is doing a common thing in a great way. Hakuna kitu ambacho ni cha kawaida kikikaa kwa mtu ambaye sio wa kawaida. Everything is common until uncommon person touches it. Chochote ni cha kawaida mpaka pale mtu asiye wa kawaida atakapokishika. Ndio maana wote akiona cha kawaida, akikishika yeye, kila mtu anakimbilia, anakiona sio cha kawaida. So you can do small things in a great way. Number 3, you can do great things in a small way. Unafanya vitu vikubwa lakini katika namna ndogo. Ya kwanza unafanya vitu vidogo katika namna ndogo, unakuwa ordinary. Ya pili unafanya vitu vidogo katika namna kubwa, unakuwa noticeable. Ya tatu unafanya vitu vikubwa sana lakini katika namna ndogo sana, unakuwa mediocre. Yaani wewe unakuwa a big fish in a small pond. Ndio ile kwetu mimi ndio msomi. Msomi gani? Umesha form 6. Ni sawa kwenu wewe ndio msomi, lakini tukikupeleka duniani wewe sio msomi. Katika watu wenye hela uko wetu mimi nimo. Sawa, lakini tukikupeleka mtaa wa pili hauhesabiki katika watu wenye hela. You are a big fish in a small pond. Kwa unakuwa ni mediocre, unakuwa ni mtu ambaye unasifiwa na watu, lakini in actual sense you are not big. Nilikuwa naangalia experiment moja waliowahi kuifanya kwa shark. Walikuwa wamemweka kwenye hizi aquarium hizi.
Unajua samaki wanaweka kwenye vile vyombo vya kuwafuga. Walivyomfuga yule shark aliweza kufikia inchi 8 tu, ndio ukuaji wake ukastop pale. Inchi 8 tu, ambayo inchi 8 ni kama useme ni sentimita kama labda 20 pengine, kama sentimita 20, inchi 8. Alafu the same species wakaichukua wakaenda kumtumbukiza kwenye mto, wakamwekea kitu cha kumtrack. Walivyomtafuta baada ya the same time na yule mwingine, huyo akawa amekuwa kwa sentimita 244, mara 12 zaidi ya yule ambaye aliwekwa kwenye kadude kadogo. Ndio maana some of you kinachowadumaza sio kwamba una uwezo mkubwa, ila uko sehemu ndogo ambako uwezo wako hauwezi kuonekana. Unafanya kitu kikubwa katika namna ndogo. Again, ndio maana ukienda kwenye michezo kuna wachezaji wanaanza kushine baada ya kwenda timu kubwa, wakati timu walizotokea walikuwa wanaonekana ni ordinary players. Kwa nini? They were doing great things in a small team. For you to shine, lazima uchange hiyo narrative. Namba 4, unaweza ukafanya great things in a great way. Unafanya vitu vikubwa kwa namna kubwa. Hapa ndo unakuwa greatness ndo inatokea kwenye maisha yako. Na wewe maadamu uko hapa leo, unatakiwa uwe na desire na ufanye decision kwenye maisha yako. I will do great things in a great way. Lazima ufanye vitu ambavyo vitashtua. Yaani ukiona Januari mpaka Disemba hakuna mtu ambaye ameshangaa kwamba bwana ndio nataka kufanya hicho kitu au ndio unafanya hicho. Hakuna mtu aliyeshangaa. Unajua unafanya mambo madogo sana. Fanya vitu ambavyo kwanza wewe mwenyewe ndio ushangae, useme hivi ni mimi au ni mtu mwingine. Wakati niko huko nyuma sana, kama ilivyo mtu mwingine yote, timu yangu moja hapo ilikuwa kununua gari. Sasa nikaa sina hela, nikasema jamani, sina hela ya kununua gari, hata ya kuulizia bei. Yaani ujasiri wa kuulizia bei ni ushindwe. Nikatoka nikaenda hapo, kulikuwa kuna showroom moja pale. Nikaenda pale. Nikavaa vizuri. Naenda nikamkuta jamaa amekaa pale, nikamuuliza magari vipi? Akaniambia yapo yanauzwa bei. Kaanza kuulizia ulizia pale, ili inauzwa shilingi ngapi? Nikamsumbua kweli. Inauzwa shilingi ngapi? Akanipita akasema ah, okay. Nikamwambia hili naweza nikaliwasha kidogo. By that time nilikuwa sijui kuendesha pia. Nikamwambia naweza nikaliwasha? Akaniambia eh. Nikamwambia lakini lisitembee, yaani nataka tu kusikia mngurumo wakati limepaki. Maana anaweza akawekea gia tayari. Akaniambia no problem. Nikapanda kwenye Range Rover. Kaingia, kawasha, kasema na nguruma vizuri, nguruma vizuri. Kaambia zima, kazima, funga. Akaniambia umenipenda? Nikamwambia ah, nimelipenda sana. Nikamwambia sasa hii hamna installment? Akasema unaweza ukaja ukaweka kidogo, baadaye ukaendelea kulipa nani. Nikasema sasa nitarudi. Sikumdanganya kwa sababu sikumwambia nitarudi lini, lakini nilimwambia nitafanya nini? Nitarudi. Nikamwambia nitarudi, nikatoka. Siku moja moja ushtue umaskini na wenyewe useme huyu jamaa naye bwana. Sio umaskini unakuzoea mpaka unaona wewe ni ndugu yake. Ushtue. Vaa vizuri, nenda siku moja pale Serena. Go and feel how it feels to be there. Kwa siku moja pale nilikwenda, tukawa tuna kikao na watu fulani, tumekaa hivi. Ghafla akaja one of the big business person, akakaa pembeni yetu. Kabisa mkubwa, ni billionaire, akakaa akaja pale. Ghafla tap, akaja kiongozi mwingine wa kisiasa mkubwa sana, akakaa pembeni pale. Hatujakaa vizuri, akaja director mmoja wa benki kubwa hapa nchini, managing director, akaja akakaa pale pembeni. Sasa unaona? Yaani unajua ukiwa pale hata kusalimia basi. Habari za leo? Na usisalimie wajue kabisa kwamba wewe pale ni mgeni. Ah ah. So jamani, habari za saizi? Ah, wanajua huyu hapa amevamia. My point is, do great things in a great way. Hem, jipigie makofi kama umenielewa. Sasa sehemu yangu ya mwisho, vitu vitatu unavyovihitaji kujitofautisha. Ukivifanyia kazi hivi vitatu nitakavyokufundisha leo, kwa kumaanisha, kwa kufanya kama ni vita ya kufa na kupona, I just give you short time, lazima vitakutofautisha. Dunia iko guided na law of cause and effect, kanuni ya kichocheo na matokeo. Chochote unachokiona Umesikiza panel hapa, watu wameongea, umevutiwa. Umesikiza speakers wameongea, umevutiwa. Nasema na mimi natamani kwenye area yangu labda nifanye hiki. Hakuna kinachotokea kwa bahati mbaya. Mtu mmoja alisema hivi, only fools wait for a good luck. Wapumbavu pekee ndio ambao wanasubiri bahati njema iwafikie. Ndio maana wanasema bahati au good luck is when opportunity meets preparation. Ni pale ambapo maandalizi yamekutana na fursa. Hapo ndio tunaita bahati njema, kwa sababu kama una maandalizi, hata fursa ikija hauwezi kuitumia kwa sababu hujajiandaa. Hivi ninavyokutajia hapa ni vitu ambavyo unaweza ukavifanyia kazi vikakusaidia kuanza safari yako ya kujitofautisha. Namba moja, hakikisha unapata ujuzi wa kimkakati, strategic skills. Ujuzi wa kimkakati, sio tu ujuzi, ujuzi wa kimkakati, strategic skills. Ni ujuzi gani ambao leo sina, nikiwa nao utanisogeza hatua? Usikusanye vyeti, kusanya ujuzi, kwa sababu vyeti havifanyi kazi, ujuzi ndio unafanya kazi. Sijui kama unafahamu, sasa hivi duniani watu wameshaanza kuachana na habari ya vyeti. Ndio maana leo hata makampuni hapa Tanzania yatafute. Mimi nawajua vijana ambao hawajaenda shule kwa maana ya kusomea labda whatever, maybe IT au sio ICT, lakini wame learn by themselves as mobile app developers, na leo wameajiriwa na makampuni makubwa. Mmoja namfahamu anafanya kazi ya kampuni ya Ulaya, yeye yuko hapa Tanzania, hajamaliza chuo, lakini ame learn strategic skill. Kwa huku tunakokwenda, kama nilivyosema, mabadiliko ni makubwa sana, kiwango ambacho usipojifunza hizo skill you'll be out of the market. World Economic Research, World Economic Forum wamesema kwamba watu 6 kati ya 10 walioko leo duniani, watu 6 kati ya 10 walioko leo duniani kabla ya mwaka 2027 lazima watafute ujuzi mpya wa kusurvive, la sivyo hawataweza kuishi. Watu 6 kati ya 10. Hii ni research zimefanyika. Manake wewe usipotafuta ujuzi wa kimkakati, you have no guarantee kwamba kesho utafanikiwa. Lakini wameonyesha kwamba watu 44% ya ujuzi ambao watu wanao sasa hivi duniani utakuwa irrelevant ifika mwaka 2027. 44% ya ujuzi utakuwa irrelevant. Kwa hiyo wewe kama huja upgrade, haujitafuti, haujiongezi, maana yake utakuwa irrelevant very soon. Na naamini uko hapa kwa sababu unatamani kupata maarifa. Sasa hapa hata tungekaa siku nzima haikutoshi kupata maarifa yote unayohitaji. Unahitaji kila siku uendelee kujifunza, uendelee kujifunza. Sasa kuna aina tatu za skills ambazo unazihitaji au groups tatu za skills ambazo unahitaji kuwekeza. Nakupa hii ukaweke mkakati wako vizuri, ili Mwenyezi Mungu akitujalia tukaja hapa Januari tukute tayari umeshapiga hatua kwenye hayo maeneo. Group la kwanza la skill inaitwa personal skills. Ujuzi kuhusiana na wewe. Ujuzi kuhusiana na wewe. Na ujuzi kuhusiana na wewe ina maana ni ujuzi wa kujitambua. Unajibu maswali yafuatayo. Who am I? Mimi ni nani? Umesikia watu walikuwa wanazungumza hapa, wanasema kwenye ile exclusive mentorship program module ya kwanza tunajifunza packaging yourself for success. Na swali la kwanza tunaulizana, mimi ni nani? Haujaja duniani kuzurura. If you don't know who you are, nobody will know you in this world. Lazima ujijue. Kwa hiyo najibu swali, who am I? Swali la pili najibu, where am I going? Ninaenda wapi? Ni swali la direction. Nataka kufika mpaka wapi? Nataka kuwa nani mbele ya safari? Where are you going? Swali la tatu, how do I get there? Nafikaje huko ninakokwenda?
Nafikaje kunakokwenda? Swali la nne, with whom am I going? Naenda na nani? Au nahitaji watu wa namna gani ili nifanikiwe kwenye hicho ninachokitaka? Hii tunaita personal skills, lazima uwe nazo. Kwa Sospeter alipokuwa anasoma Timiza Malengo, alichokuwa anakipata pale ni personal skills. Maana ilikuwa inafunza how not to give up when you fail. Siku moja niliandika kwenye Instagram, sio kama kuna mtu atakuwa anakumbuka. Niliandika biashara 12 ambazo nimewahi kufanya na nikafeli. Kufeli kabisa. Niziandika. Na tangu nimeandika mpaka sasa nimeshafeli nyingine nyingi. Inabidi niandike, nafikiri niandike list nyingine mpya. Kwa sababu watu wakikuangalia wanafikiri pengine labda you have never failed in life. It's not true. I've failed many times. Lakini ninaweza kuguarantee kila nilipo fail ilikuwa ni advantage kwa kitu kipi ambacho naenda kukifanya baadaye. Kwa personal skills. Number 2, group namba 2, unahitaji technical skills. Ujuzi wa kile unachokifanya. How? Ujuzi wa kile unachokifanya. Ujuzi wa kwanza ni wewe, ujuzi wa pili kile unachokifanya. Sasa ujuzi wa kile unachokifanya ndio inakupa kitu kinaitwa unique value that you can produce. Unatengeneza thamani ya kipekee namna gani? As of now unafahamu kwamba money flows in the direction of value. Fedha inafuata mkondo wenye thamani. Kwa anaye produce thamani kubwa, fedha itafanya nini? Itamfuata. Ndio maana we don't chase money, we attract money. So jifunze kwenye eneo lako, kwenye field yako, uwe nguli, uwe guru. Sasa unasema wewe ni mtaalamu, tukikupa terminology moja ya field yako huijui, unasema hii itakuwa syllabus imebadilika. Syllabus imebadilika. Uwe guru kwenye area yako. Unajua hakuna kitu kizuri kama kujua kitu unachokiongea na unachokifanya. Ukiwa kwenye eneo lote unajidai, kwanza unaongea kwa kujiamini sana. Mtu ambaye hajui eneo lake unakuta anameza meza maneno. Anajifanya Marekani. Unasemaje? No, no, no. I meant that, you know, we work together. Amna, ongea vizuri tusikie maneno tujue haujui. Technical skills. Uwe bora kwenye eneo lako. Kiwango ambacho watu ukifanya kitu, ukisema kitu, wanasema huyu ni expert kwenye eneo lake. Namba 3, unahitaji people management skill. People management skill. Na hapa naomba nikupe vitu vitatu unatakiwa vitafute kwenye people management skill. Number 1, how to get the best out of people. Unapataje vitu vizuri walivyonavyo watu? Naomba unisikize kwa makini sana. Haimaanishi ukiwa karibu na mtu mwenye vitu vizuri unavyovihitaji utavipata kwa sababu uko karibu naye. No way. Ndio maana wako watoto waliozaliwa kwenye familia za kibilionea wakashindwa kuendeleza ubilionea. Proximity does not guarantee transfer of knowledge. Lazima uwe ni mkakati kwamba hiki ndicho nataka nijifunze kutoka kwa huyu mtu. Na unapojifunza, unajifunza anachokisema, unajifunza kwa kuobserve anachokifanya. From my experience, mafunzo mengi mazuri yenye faida kwenye maisha yako yanatokana na unacho observe zaidi. Kwa hiyo jifunze, niko karibu na mkurugenzi, niko karibu na huyu mfanyabiashara, ana kitu kizuri, naweza kukipataje? Hiyo ni knowledge na understanding unatakiwa kuwa nayo. Usiishie tu kupiga picha. Ya, mimi niko karibu na fulani, unaona picha, unaona tuko self. Okay, ukishamaliza self inakusaidia nini? Unaenda kuiuza. Learn. Kila mtu unakutana naye, jifunze, nawezaje kupata best out of this person. Kama hujui, my friend, utakuwa associated na watu wakubwa sana, lakini utabakia kuwa mtu mdogo. Naelewa power of association, kwamba ukitaka kuwa mkubwa badilisha seko yako, kaa na watu wakubwa, lakini haitokei tu kama kuambukizana joto. No way. Kwa sababu hata wewe ukienda ukakaa karibu na wazungu, au mweupe. So mimi nimekaa miaka 15 Ulaya, nilikuwa nakaa na wazungu sawa, mbona mweusi tu kama sisi? Sababu no, there's something has to be done. Namba 2, how to keep important people. You have to learn. Unawatunzaje watu wa muhimu? Na nitazungumza in a short while.
Kwa sababu watu wengi hawana shida ya kupata watu wa muhimu, ila hawawezi kutunza watu wa muhimu. Wewe nikikuuliza hapo kwenye maisha yako sasa hivi, tangu mwaka huu umeanza, kuna watu wengi wa muhimu umekutana nao. Miaka 5 iliyopita inawezekana umekutana kila mtu uliokuwa unamhitaji kwenye maisha yako, lakini kila unapompata baadaye unampoteza. Unaanza kuhangaika kutafuta mtu mpya ambaye anafanana na yule ambaye ulimpoteza mwanzoni. It is a skill to keep great people in your life. Namba 3, how to position yourself for success. Unajiwekaje katika mazingira ya kufanikiwa? Na humu nimezungumza sana kwenye kitabu cha Success Codes kwamba kujiposition. Ndio maana kwenye ile exclusive mentorship tunasema module ya inakusaidia kujipackage for success. Unajua ukiwa unaenda kukimbia nje mazoezi, kuna nguo tunatarajia utakuwa umevaa, si ndio? Huwezi ukatoka na moka mrefu na nini unasema naenda kufanya marathon, utakuwa na wewe hujielewi. Ukiwa unaenda beach, tukiona nguo unasema huyu yuko beach. Ukija hapa tunaona ulivyovaa. Success is the same. There's a way you package yourself for success. Usipojipackage vizuri unakuwa suspect everywhere. Wewe vaa ovyo ovyo tu afu nenda labda vaa tu shabi shabi, yani umevaa makubazi yako yameishaisha na nini, ma t-shirt chafu chafu. Ukienda tu pale Serena Hotel au Kilimanjaro Kempinski, yani kuna jicho utaona walinzi wanaanza kukuangalia. Utaona kila mtu kama alikuwa na simu mezani anachukua simu anaweka mfukoni. Kwa nini? Kwa sababu namna unavyoonekana haifanani na eneo ulilopo. Sasa wewe unataka mafanikio, maana lazima ujifunze how do you position yourself for success. Na nitagusia kwenye point yangu ya pili. So kati ya skills za muhimu unazozihitaji 10 ambazo zimetajwa na World Economic Forum, nitakutajia 5 ambazo mimi nafikiri ni muhimu uzipate mapema sana. One ni analytical skill, uwezo wa kuchambua mambo, uwezo wa kufanya comparison, kulinganisha hiki na hiki, kuchambua tofauti ya huyu na huyu. Namba 2, uwezo wa kusolve matatizo, problem solving skills. Siku hizi moja ya tragedy kubwa iliyoko vijana ambao unakuta wamesoma, unampa kazi, yani unakuwa kama huna faida kuwa naye, kwa sababu kila akikwama anakurudia wewe. Sasa hapa nimekwama, tufanyeje? Sasa wewe ndio nimekuleta hicho kichwa ili unisaidie mimi. Sasa kama kila kitu na solve mimi, wewe faida yako ni nini? Problem solving skill imepungua sana sasa hivi. Namba 3, leadership skill, uwezo wa uongozi. Kufanikiwa kidogo unajihitaji mwenyewe, kufanikiwa sana unahitaji watu wengi, na ili uwe na watu wengi lazima uwe na uwezo wa uongozi. Kwa learn, watu wengi wakisikiza uongozi wanajua ni political leadership. No, kwenye family unahitaji leadership, kwenye business yako unahitaji leadership, kwenye profession yako unahitaji, kila mahali unahitaji leadership. Namba 4, communication skill, uwezo wa kuwasilisha mambo na kuwasiliana. Sio kila anayeongea anawasiliana. Kuna watu wanaongea wanapiga makelele. Ndio maana tunasoma the art of communication, uwezo. Kuna watu wana uwezo mkubwa hata hapa mpo, lakini kinachowakwamisha tu ni kwamba huwezi kucommunicate idea zako. Unaweza kuwa kwenye kikao, unajua huwa naambia hata kwa mfano watu ambao mmeajiriwa mko hapa au mtaajiriwa au hata kwenye kikao cha business, hakuna kitu kinakufanya ustand out kama kwenye meetings au gathering, workshop, something like that. Afu akatoa opportunity, kuna mtu ana kitu cha kusema. Those are the moments yule anayeongea ndo anakumbuka kuliko watu wote. Sasa ili uweze kusema vile, maana yake lazima uwe na uwezo wa communicate. Kama unaweza communicate, utakuwa na mawazo mazuri, lakini hakuna mtu ambaye anayajua. Na chochote kizuri ulichonacho ambacho watu hawakijui hakina faida kwako, kwa sababu value yako inatokana na watu wengine kufaidika. Ndio wanasema thamani ya mwembe ni embe inazozalisha. Kwa hiyo mwembe unaitwa kwa jina unachokizaa, na wewe jina lako na brand yako ni kile unachokizalisha, ndio watu wanaita jina lako. So communication, learn the art of communication. Usishauti, communicate. Sasa hizi tuna kizazi ambacho kinapiga makelele lakini hakiwasiliani, kina complain, lakini ukiangalia hoja, mtu anaweza akakutumia message. Mimi napata message nyingi sana. Mtu anaweza akakutumia message ndefu kweli, ukaisoma hadi mwisho hujaelewa anataka nini na hujaelewa anamaanisha nini.
Inabidi mpaka umuulize tena, what do you want? Bado hiyo pia atashindwa kuielezea. Kwa hiyo unapo communicate, usifikiri watu wengine wanashindwa kukueleza kwa sababu pengine na wao level of communication kwao ni ndogo, au wengine wanaogopa utakuwa offended. Kuna story moja nishakusikia, mchungaji alikuwa anafundisha kanisani, alafu kila akifundisha kuna huyo mama alikuwa analia kanisani. Every time he preaches, kuna mama alikuwa anakaa kwenye nguo yake moja analia. Yule mchungaji akasema, katika watu wanaguswa na neno, huyo mama anaguswa sana na neno kwa kweli. Kila sasa ye somo lolote atakalohubiri, akifundisha upendo, mama analia. Utoaji analia. Mambo ya mbinguni sio analia. Siku moja akasema hapana, huyu mama huyu ngoja nimuulize, itakuwa katika yani watu wote wanielewi, huyu ndo ananielewa kuliko watu wote humu kanisani. Ngoja nimuite ili nimwambie siri yake. Siku moja naye atoe ushuhuda, awaeleze watu wengine namna ya kupokea neno. Kwa akamwita ofisini. Mama amekuja amekaa, akamwangalia tu hivi akaanza kulia. Kabla mchungaji hajasema chochote. Mchungaji akasema kwa kweli huyu mama anaguswa sana na huduma yangu. Akamuuliza mama, nataka uniambie tu siri moja, kwa nini kila wakati unaguswa sana na neno? Akasema sijui nisemeje unielewe. Mimi ni mjane, mume wangu amefariki. Lakini alipofariki aliniachaga beberu la mbuzi. Lile beberu nilikuwa nalipenda sana. Lilikuwa lina ndevu nyingi na tulikuwa tujazikata zile ndevu kwa muda mrefu. Bahati mbaya ndo lilikufa. Na lile beberu mimi ndo lilikuwa linanikumbusha sana mume wangu kwa sababu ndio ilikuwa zawadi aliniachia. Sasa mchungaji, hizo ndevu zako zimefanana kabisa na lile beberu. Kila nikikuangalia. Sasa wewe unaweza kufikiri watu wanafurahia unachokiongea, kumbe watu wana mawazo mengine tofauti. So to wind up on this first thing, unapoanza, naomba unisikize vizuri. Unapoanza unahitaji 85% iwe ni technical skill. 15% inakuwa ni people management skill na personal skill. Unapofika juu kwenye beyond average, umeshajiset apart, pyramid inabadilika. Unahitaji zaidi personal skill na people management skill, na 15% ndio inakuwa technical skill. Kwa nini? Kwa sababu by that time unakuwa leader, una watu wengi wanaweza kufanya vitu kwa niaba yako. Na kazi ya kiongozi ni kujua nani akae wapi kwa wakati gani, afanye nini ili apate matokeo gani. Lakini mwisho wa siku akifanya wote, credit unapata wewe. Ndio maana ya kiongozi. Jambo la pili unalohitaji ni kujitofautisha. Unahitaji strategic people. Unahitaji watu wa kimkakati. Hauhitaji kila mtu kwenye maisha yako. Hebu naomba mgeukie jirani yako mwambie sentence. Hauhitaji kila mtu kwenye maisha yako. Ni kweli unahitaji watu kwenye maisha yako, lakini hauhitaji kila mtu kwenye maisha yako. Ni kweli unahitaji watu kwenye maisha yako, lakini hauhitaji mtu mmoja wakati wote kwenye maisha yako. Unapohusiana na watu, kuna namna nne zinatokea kwenye mahusiano yako. Moja, kuna watu ambao wewe unawaongezea thamani. Ni kundi la kwanza. Wewe unawaongezea thamani. Pili, kuna watu ambao wao wanakuongezea wewe thamani. Tatu, kuna watu ambao munaongezeana thamani. Alafu nne, kuna watu ambao hakuna kinachotokea na hakuna kinachoendelea, mnapoteza muda. Sasa watu wengi wana hili kundi la nne na wana kundi la kwanza. Wana watu ambao hawabadilishani chochote, lakini wana watu wengi ambao wao ndo wanaongezea thamani, lakini wao hawana thamani yote ambao wanaipata. Sasa unapotengeneza, unapotafuta strategic people, unatakiwa ujue kwamba cheap people are everywhere but valuable people hard to get. Watu wa kawaida wako kila mahali, ila watu wenye thamani ni ngumu kuwapata, na ndio maana wana thamani. Naomba nikukumbushe thamani ya kitu pamoja na fakta nyingi zinazohusika Kuna fakta mbili muhimu. Moja ni uadimu wa hicho kitu. Uadimu. Tanzanite ina gharama sio kwa sababu tu ya urembo wake, ni kwa sababu ni ngumu kuipata mahali pengine popote. Dhahabu is the same. Uadimu. Pili ni upekee. Ukiwa na uadimu na ukiwa na upekee umeshajitofautisha. Na mara nyingi ule upekee ndio unatengeneza uadimu, kwa sababu watu wengi watakuwa wanautafuta ule upekee. Sasa, how do you attract and maintain valuable people in your life? Unawezaje kuwavutia na kuwatunza watu muhimu kwenye maisha yako? Nitakupa mbinu 7 za kuzitumia. Kwa nini tunajifunza hii? Kwa sababu chochote unachokihitaji kwenye maisha yako kipo kwenye mkono wa mtu leo. Kazi unayoitafuta, pesa unayotafuta, fursa unayotafuta iko kwenye mikono ya mtu. Hata kama wewe ni muombaji, unaswali sana, unafunga sana, unaomba, unaenda kanisani, mwisho wa siku your blessing has to pass through the hands of people. Kwa ukiignore understanding yako ya watu, umepoteza kitu kikubwa sana kwenye maisha yako. Nimsikia mtu mmoja alisema, if God says yes and the man that has to be used by God to bless you says no, it is no. Umenielewa vizuri? Mungu akitaka kukubariki wewe, atanigusa mimi ili nikubariki. Mimi nikikataa, maana yake baraka zako umefanya nini? Umezikosa. You cannot avoid the factor of a man in the question of success. Sasa, unapataje watu muhimu na unawatunzaje? Moja, define your mission. Amua au tambua unatafuta nini kwenye maisha yako. Amua na tambua unatafuta nini kwenye maisha yako. Ndio maana kwenye exclusive mentorship tunajifunza life mission statement. Kama hujui unachotafuta, hakuna atakaye kutafuta. Watu wanavutiwa na kitu unachokipashu kwenye maisha yako. Nimesikia Dr. alivyoongea, amesema hivi, alivyoanza kubadilisha vitu anavyoviposti na profile picture yake na vitu anavyovifanya, inbox anaanza kupokea message za nataka kufanya kazi na wewe, tunawezaje kufanya biashara pamoja? Ina maana alipobadilisha mission yake akabadilisha aina ya watu anaowavutia kwenye maisha. So you have to define mission yako. Namba 2, onyesha passion yako kwa mwendelezo. Show your passion in consistency. Onyesha passion yako, kitu unachokipenda kwa namna endelevu, kiwango ambacho mtu aseme aisee, huyu jamaa nilikuwa simuamini, lakini hawezi akakomaa kwenye kitu cha namna hii ambacho hakina matokeo. Kwa taarifa yako, watu wanakuwa attracted sana passion yako. Mimi nimeanza kupost kwenye mitandao ya kijamii consistently 2017. Kwa nyuma nilikuwa sio sana, lakini 2017 nimepost consistently. Kama kuna siku ambazo sijapost zinahesabika. Kwa wale ambao mnafuatilia mitandao ya kijamii, kama kuna siku ambazo sijapost zinahesabika. Labda kuna changamoto kubwa sana imetokea. Consistently. Ndio maana namsikia Sospeter anasema amenisikia 2017. Lakini leo ndio matunda yanaonekana. Kwa nini? Kwa sababu consistency. Mtu unafanya kitu mpaka anasema, unajua, ngoja nikwambie, kwenye falsafa ya influence. Sio kwa kufundisha somo la pili the Top Team Academy. Falsafa ya influence inaonyesha hivi, mtu yote duniani hata aliye mjinga na mpumbavu kiasi gani anaweza kuinfluence watu 10,000 katika muda wake wa maisha. Ndio maana mtu hata akifanya jambo la kijinga la kijinga la kijinga, akifanya muda mrefu anakuwa popular. Kweli mimi nakwambia. Yaani wewe anza leo kutembea tu na singlet kama mwanaume. Alafu unajipost, singlet kila siku. Alafu post every day. My friend, utaitwa kwenye clouds, utaanza kuitwa kwenye redio, kwenye matukio makubwa utaanza kukuona kaka singlet. Kaka singlet amekuja, watu wataanza kupiga picha na wewe kwa sababu consistency na ile passion. Watu wanasema haiwezekani, huyu jamaa kuna kitu hatukijui. Kutakuwa kuna siri kwenye singlet.
Sio kama mnanielewa jamani? Ndio maana passion is very important. Show your passion. Passion is energy. Na energy inaambukizwa. Maneno unayoongea ni energy. Ndio maana mtu anaweza kukutumia message hivi ukacheka. Hana sauti pale, lakini maneno yake yakakuchekesha au ukakasirika. Kwa nini? Words are energy. Kwa hiyo unapofanya kile kitu kwa muendelezo kwa muda mrefu, mtu anasema hapana. Kuna watu wanatamani kufanya kazi na mtu ambaye anapenda biashara biashara. Anasema hapana. Kevin hajatuambiaje China ameendaje? Lakini naamini kuna connection fulani ilitokea kutokana na unachokipost, si ndio? Niliona wakati fulani ulizungumza kidogo. Watu walikuwa wanamuona kila siku machimbo machimbo, watu wakaona ni fursa. Kampuni moja sio ya nini niliona ile ilimdhamini nyingine, wakaanza kuwa associated naye. Hapo unasikia tu ukifika bwana, fika kwenye hoteli yetu. Hawakutafuti wewe, wanatafuta passion yako. Sasa wewe tuje kwenye unachokipost. Sasa tukiangalia hapo sasa hivi gari la nyanya limeanguka mlima Kitonga. Haya, hiyo inakusaidia nini? Show passion with consistency. Namba 3, give them value. Wape thamani hao watu ambao ni wa muhimu. Sijasema wape vitu. Sio lazima iwe vitu. Wape nini? Thamani. Thamani inaweza ikawa ni professional yako. Inaweza ikawa ni advice unayowapatia. Wape thamani. Kati ya kitu kinakimbiza watu wakubwa ambacho nimejifunza very practical, huwa hawapendi watu ambao wanaenda kuwaomba, kwa sababu wao wanaombwa na kila mtu. Huwa wanahangaika kutafuta watu ambao wataongezea thamani. Yaani yeye akipata mtu mmoja hata wa kumshauri tu, ambaye sasa nimeona hiki kitu lakini unajua unaweza ukafanya hivi ukafanya. Sasa kweli bwana. My friend akiona simu yako hawezi kuacha kuipokea. Lakini kama kila wakati message simu ni kuombaomba tu, na kublock na kukwepa. Add value to these people. Value, kitu unachompa mtu, whether ni kitu kwa maana kitu cha kushikika au hata sio cha kushikika, huwa kina create space kwenye moyo wa huyo mtu. Ndio maana watu wanaambiaga hivi, kama sasa wadada, kama umpendi mtu usipokee zawadi zake. Kwa sababu kazi ya zawadi mojawapo ni ku create space kwenye moyo wa mtu. Zawadi inatengeneza nafasi. Kwa hiyo ikiwa kubwa hutajua lini yametokea yaliyotokea. Ndio kazi ya zawadi. So, namba 4, maintain necessary boundaries. Kumbuka tunajifunza unawa attract vipi na una maintain vipi watu wa muhimu kwenye maisha yako. Maintain necessary boundary maana yake endelea kuthamini na kuheshimu mipaka. Unajua moja ya changamoto kubwa sana ya Watanzania, yani akizuana na mtu huwa hajui wakati gani act at a personal level na wakati gani act at a professional level. Kuna kuta mtu umekutana naye kwa sababu mlishakaa sehemu mkala mkataniana, anakukuta kwenye very important meeting, anaanza kuleta utani tena. Bwana, pesa siku ile unamuelewa, ulimuelewa vizuri. Pesa tunazungumza mambo ya investment hapa. Alafu ukimchunia anaanza kusema ah, maana kama anijui bwana. Ah ah. You need to know your boundaries. Sio mtu kwa sababu umemfahamu unapiga simu anytime. Saa 7 usiku. Hello. Ah, kwa nataka nikwambie wewe ni mkali sana. Maintain necessary boundaries. Listen and listen very carefully. Watu wengi waliopoteza watu muhimu ni pale walipojifanya kwamba wamewazoea kiwango cha kupitiliza, wakapoteza heshima ambayo walikuwa nayo mwanzoni. Na mara nyingi watu hawa hawatakuambia lini wamekuacha. Wewe utashangaa tu kuna distance imetengenezwa. Nanielewa jamani? Namba 5, never disclose what they consider to be private. Usikifunue kile ambacho hao watu muhimu kwao wamekihesabu kama ni kitu chao binafsi. Sio siri. Sio kila kitu binafsi ni siri. Kuna vitu ambavyo ni binafsi lakini sio siri. Ila mimi sitaki tu watu wavijue. I don't want. Sasa wewe ni ukipata access kwenye huyo mtu, maana atakupeleka nyumbani kwake, utajua familia yake, utajua vitu anavyofanya, utasikia simu anazoongea nao, watu wanaozungumza nao, atakushirikisha. Sasa watu wengi, ili tuonyeshe kwamba tunamjua yule mtu, tukiwa tunaongea na watu wengi, sasa, jamaa Wachana naye jamaa bana, tajiri yule, umeona vile pia yuko simple. Sasa si mtu lazima atauliza, pale ndo anachomekea ili sasa aonyeshe kwamba mimi niko naye karibu. Kumbe ule ndo unaharibu, my friend. If someone atasikia kitu ambacho ameshare na wewe in private, kumbuka nimesema sio lazima iwe siri, inawezekana tu hataki watu wafanye nini wajue, lakini ameongea na wewe in private, alafu akakisikia umekiongea kwa mtu mwingine, umeshapoteza asset kubwa sana kwenye maisha yako. Na wako watu wengi ambao wamepoteza watu wa namna hiyo. Namba 6, don't bypass relationships. Usibypass relationship. Kila unapokutana na mtu muhimu huwa ana tabia ya kukutambulisha kwa watu muhimu wenzake. Please listen to me very carefully. Haya ni majanga ambayo mimi nakutana nayo sana kwa watu wengi sana. Kila unapokutana na mtu muhimu, kwa nature ya ukaribu wenu, atakupeleka kwenye vikao ambavyo utakutana na watu, mutaenda kunywa chai, mutakutana maeneo fulani na watu ambao kikawaida usingeweza kukutana nao, alafu atakuintroduce kwa wale watu. Listen to me carefully, this wisdom. Usibypass relationship. Asikukutanishe na mtu fulani muhimu, alafu ukaconnect naye, ukaanza kuwa na mahusiano na mawasiliano naye bila yule aliyokuintroduce kujua. It's a big, big mistake utaifanya kwenye maisha yako. Na wengi wanafanyaga kwa kujaribisha, kwa atakuchukua, atakuexpose. Na atasema kabisa, sema, bwana Mbarak bwana ni health coach bwana. Kama mna opportunity yote unaweza ukamuita akaja kufundisha, au unaweza akakusaidia ushauri, anakutest. Kesho unafanya initiative, sio mbaya kufanya hizo initiative. Let that person know. Mwambie aisee, nakumbuka yule jamaa tukutana naye siku ile ukanitambulisha yeye, amenipigia simu tumeongea 1 2 3. Atakuwa na peace na atakufa, ataona amefanikisha kitu. Ukienda kwa kumbypass atakuchukulia kama adui na ndio itakuwa mwisho wa kukupa fursa kwenye maisha yako. Namba 7 na ya mwisho. Always remember what made them to like you. Siku zote kumbuka kilichowafanya wakupende. Usisahau. Kila mtu mkubwa, kila mtu muhimu unayekutana naye, ambao umekuwa naye karibu, lazima kuna sababu iliyomfanya akupende. Sasa watu wengi kinachotokea ni nini? Tunapoanza kuwa karibu nao, tunasahau kilichowavutia kwetu, tunaanza kuwapa wasichokihitaji. Kwa mwisho wa siku wanatuona sisi ni irrelevant, kwa sababu kila walichokifanya kiwavutie kwetu kimepotea. So don't forget hawa watu ni nini iliwavutia kwako, ili kile uendelee kukimaximize. Haimaanishi kitakuwa ndo kitu pekee, lakini usisahau hiyo foundation. Umenielewa vizuri? Kama umeelewa vizuri, naomba ujipigie makofi. Cha tatu na cha mwisho, unajitofautishaje? Unajitofautisha kwa kujenga sifa ya jina lako. You build your reputation. Unajitofautisha kwa kujenga sifa ya jina lako. Naomba nikukumbushe hiki kitu cha muhimu sana pia usikisahau kwenye maisha yako. Kati ya asset kubwa unaweza kumwachia mtoto wako au wewe aliyokuachia mzazi wako ni jina. Ndio maana kuna watu wakitaja jina mahali wanahudumiwa haraka, na kuna wengine wakitaja jina kuna mtu anataka kuwasikia. Jina is a big asset in life. So build your reputation. Nguvu ya jina lako ina uwezo wa kufungua milango ambayo pesa yako haina uwezo wa kufungua. Just your name. Ina uwezo wa kukupa fursa ambazo katika mazingira ya kawaida hauqualify kupata hizo fursa, lakini because of your name, ile jina lako. Ndio maana Uko hapa na utakuwa mzazi, Mungu akikujalia, au tayari ni mzazi. Moja ya kitu unatakiwa uwarithishe watoto wako ni jina lako zuri ambalo wanaweza wakaenda nalo popote, wakasema mimi ni mtoto wa fulani, alafu wale wanaowasikia wakasema aisee, kama wewe ni mtoto wa yule mtu lazima tukuhudumie. Watoto warithishi tu pesa, unawarithisha asset, unawarithisha relationships na unawarithisha jina. Hivyo ndio vitu muhimu vya kuwarithisha watoto wako: asset, relationship. Ndio maana leo unakuta hivi, ushangai mtu bilionea anaweza akaenda kuhudhuria birthday ya mtoto wa bilionea mwenzake. Unafikiri ameenda kwenye birthday party? No, no, no. It's a relationship. Na wale watoto wanakuwa connected. Kwa wakikua wana access mahali ambako wewe una access kwa sababu jina lako halikukuruhusu kuwa na nini? Access. So make sure una build the value of your name. Simekuwa nasafiri kwenye ndege, kama niko economy. Sasa nimekaa kule, akaja mhudumu yule kunihudumia. Anihudumia nini? Korosho kama kawaida. Pia korosho wale kule mbele wanafaidi nini, wana vijuisi na nini. Alipofika paka akasema, ah, nimefurahi sana kuona. I'll come back. Kaenda, arudi. Akaniambia, please, can I move you to business class? Nimelipia economy. Ah, nikasema mimi ni nani nikatae? Ukiinuliwa inuka. Usijivunge. Nikainuka nikaenda wapi? Business class. Nikapata rights zote za business class. Lakini nini kilimfanya? It's just because of the name. Siku moja tena hivyo hivyo nimeshuka kwenye ndege, nikaambiwa zawadi yako hii. Nikamwambia asante sana, unaitwa nani? Akasema nimesahau tu jina kidogo. Lakini akanitajia akaniambia kutoka Rich Aunties. Neema atakuwa anakumbuka nilimwambia. Nikapokea zawadi, tulichokuwa tunapewa kile kimoja kimoja kule, ikaniwekea kwenye libasha likubwa hivi. Watu wakashangaa huyu ni nani huyu? Na mimi nikasema ni mimi, au sio? Okay. So my point is build reputation of your name. Sasa types of reputation haraka haraka ambazo unaweza ukazijenga. Number one, unaweza ukajenga kitu kinaitwa capability reputation. Capability reputation maana yake ni nguvu ya jina lako inayotokana na kitu unachoweza kukifanya. Watu wanasema ukitaka jambo fulani lifanyike, huyu ndio anaweza kulifanya. Inaitwa capability. Nikiwa nasema hivi, nataka uangalie sasa hivi una reputation gani na unataka kujenga ipi, sababu ndio assignment ulionayo hapa. Pili, inaitwa character or behavioral reputation. Yaani ukisikia kila saa watu wanasifia tabia yako na sio ujuzi wako, maana yake reputation yako iko kwenye tabia. So unajua kuna watu wasifiagi ujuzi, wanasema ah, unataka mtu mwaminifu? Ah, huyu jamaa mpe kazi. Huyu jamaa ni mwaminifu sana. Hakuna anayeeleza anaweza kufanya kazi vizuri. Na kuna watu mko hivyo. Unataka nini? Pochi. Ah, yule ndo mwaminifu. Ukimwagiza yule pochi ni mwaminifu. Ujue hapo maana yake reputation yako imebase kwenye nini? Character au behavior. Number 3 inaitwa association reputation. People you associate with. Unaweza ukaaminiwa na jina lako likawa na nguvu kwa sababu ya watu unaoambatana nao. Mmemsikia ana collection hapa. Anasema tulipiga picha kwenye graduation akaweka status. Watu wakasema, ah, wewe unamfahamu huyu? Eh, namfahamu na nimefanya course na nani? Ah, basi njoo utusaidie kutufundishia walimu wetu. Kama umeambatana na mwalimu na wewe ni nani? Mwalimu. Sio mfundi cherehani tu. Mshonaji hapana, ni mwalimu. Kwa nini? Association. Ndio maana wanaambia watu unawapenda watu wengi, lakini sio kila mtu akumpost. Wengine wachunie, waende inbox. Kwa sababu kila unaye associate naye it's a reputation for you. Number 4, corporate reputation. Corporate reputation manake in which category or in which group you belong. Tunaita corporate reputation. Wewe una belong kwenye group gani? Ndio maana mtu akiwa kule anafanya kazi si labda Vodacom, si Tigo, anafanya kazi si benki, CRDB, NMB, kule nyumbani wanamuitaga ah, yule mjomba anayefanya kazi benki. Reputation of a corporate. Sasa hiyo inakubeba sana. Hapa wako watu ambao tumefanya nao Top Team Academy ambao unajua ukirecommend mtu swala la kwanza watu wanakuuliza una uhakika anaweza kudeliver?
And then nawapa reputation ya the top team. Naambia huyu amequalify kwenye kozi yangu, is one of the best ata deliver. Na nashukuru Mungu hakuna ambaye nimempendekeza kutoka kwa top team ambaye ameniwa kuniaibisha. Wote wamerudi na recommendation nzuri nzuri. Sasa ile ni reputation, inakupa reputation kwa sababu in which group do you belong. Watu wakikuona wanasema kama yuko kwenye hili group, kama yuko kwenye hii association, na yeye lazima atakuwa na quality fulani ambazo anaweza kumwamini nazo. Hiyo ndio tunaita reputation by a corporate association. Na ya tano ni result based reputation. Heshima au nguvu ya jina lako inayotokana na matokeo ulionayo. Matokeo ulionayo yanakubeba, na wakati hauongei wewe, matokeo yanaongea. So finally, tumia hizi step nne kutengeneza au kujiset yourself apart. Naomba utumie hizi step nne. Step ya kwanza, fanya kitu kinaitwa specialization. Fanya specialization. Specialize in a particular niche, eneo maalum unaolitaka, unaolikusudia, ulilolipanga. Specialize there. Don't be a jack of all trade and master of none. Amua kabisa, mimi nusu ya mwaka nataka nianze kuspecialize, nataka nijulikane kwenye kitu fulani. Specialists are highly paid kwenye kila field. Profesa ni mtu anayejua mambo mengi katika kitu kimoja, ndio profesa. Ndio maana wengine watasoma chemistry, yeye ataenda kusomea mafuta ya nazi na impact yake ni nini. Hiyo ndio profesa sasa, na anakuwa na heshima, analipwa na mwili. Kila unamsikia profesa amesomea kitu kidogo, lakini katika namna kubwa. You want to be a professor in your field, specialize. Number two, baada ya kufanya specialization, fanya segmentation. Segmentation. Angalia particular group au focus ya watu ambao watakuwa ni consumer wa unachokiofa. Naomba nikukumbushe, sio kila mtu anahitaji unachotaka na sio kila mtu anaweza kuwa mteja wako. Huwa naambia mara nyingi hata kwenye course za top team naambia, it doesn't matter how much you admire me. Kuna watu hawanikubali na kuna watu hawanipendi, na hilo jambo nimeshalikubali, halinisumbui na wala wao pia na mimi sina habari nao. I know it. Yaani hata at this stage ambako unaweza kusema huyu ndio role model wangu, huyu ni mentor wangu, bado kuna watu utakutana nao wataniponda, utakutana nao wataniambia hamna kitu. Don't get offended. It simply means I'm not sent to them. Sijatumwa kwao, nimetumwa kwako wewe, ndio maana uko hapa. Kwa hiyo usijaribu kufit kwa watu wengi. Serve the people God has sent you to. Wanaokithamini cha kwako watakuja kwako, wasiokithamini hata ukiwavuta hawawezi kuja. Segment watu ambao unawalenga. Namba tatu, fanya differentiation. Kwa hiyo una specialization, una segmentation, fanya differentiation. Differentiation nini? Fanya kitu cha kustand out, jitofautishe na wengine wote. Na unaweza ukajitofautisha kwa njia nne kubwa. Kwanza, by content, kile unacho offer content yake. Namba mbili, by process, unavyokiofa kile kitu. Namba tatu, product yenyewe unaweza ukaitofautisha. Na namba nne, environment of which you offer. Kwa ni chakula kile kile, lakini umekiongezea ladha, ni content. Chakula kile kile, process ya kinavyotengenezwa. Ndio maana kuna watu wanaonyesha process ya vyakula vyao vinavyotengenezwa, wengine they don't care. Ina maana wale wanaotuonyesha chakula kinavyotengenezwa wanataka to buy because of the process, lakini mazingira kinakuwa offered wapi? Ndio maana chakula kile kile unaweza ukakinunua hapa shilingi fulani, ukaenda kununua sehemu nyingine shilingi fulani. What differentiate pale ni nini? Mazingira. Namba nne, finally, umefanya specialization, umefanya segmentation, umefanya differentiation. Cha nne, fanya concentration. Maintain your focus in the single industry. Amua kukomaa na hicho kitu. Concentrate. When you concentrate, for your information, Utaacha kuona vitu ambavyo hupaswi kuviona. Let me give you a simple example. Unajua hii simu nikiweka hapa, sawa? Naiona simu lakini naweza kuwaona na nyinyi wote, si ndio? But if I concentrate and I keep focus here, siwaoni tena. When you concentrate, unaacha kuona vitu ambavyo havikuhusu, unaona kile tu ambacho kinakuhusu. Ndio maana you get lost in your assignment. Utajuaje kwamba wewe umeshaiva kwenye kitu unachokifanya? Ni pale ambapo you feel kwamba dunia nzima wakiwa nacho ulicho nacho itakuwa ni dunia nzuri zaidi. So you sell aggressively. Unafanya kwa bidii kwa sababu unaamini hiki nilicho nacho kila mtu anakihitaji kule nje. Naomba nimalizie na mfano huu. Watu wawili walitumwa kwenda kutafuta soko la viatu kwenye kisiwa kimoja hivi. Walipofika pale wakakuta watu wote kwenye kile kisiwa hakuna anayevaa viatu. Wakaamua kurudi kwenye kampuni yao kwenda kutoa ripoti. Wa kwanza alipofika akasema, jamani, mimi nafikiri tusipoteze muda kwenda kuuza viatu kwa sababu wale watu hakuna anayevaa viatu. Akasema asante. Wa pili aliposimama akasema, naomba tujipigie makofi. Sisi ndo tutakuwa kampuni ya kwanza ya kusupply viatu kwenye kile kisiwa. Waliona kitu kinachofanana lakini walitafsiri tofauti. See you at the top.